Ati nyumba hii itakuwa na msiba ya watu wawa watatu. Wewe, huyo kaka yako na huyo Tameme.
Kwani sisi tumewakosea nini? Naomba nisamee mimi peke yangu. Nanyosha kidole juu ishara ya mapambazuko.
Msiba, msiba jamani, msiba, tunakufa.
Wala imona isanda nyeusi. Misotozi.
Kaka, kaka bora. Nyangemba amekuja hapa, ametoa vitisho vikali na amekataza kabisa huu mchezo wa kuzuia nafsi ya dada. Amesema anataka nafsi ya dada, kama si hivyo basi mimi ama wewe ama dada tutakufa wote. Ah! Nakufa bado mdogo. Chakala chakala kule majani mwa.
Ah. Nyangemba amekuja hapa. Ndio maana basi. Sasa ndugu yangu, kweli wewe wakukaa unapiga kelele kweli, unakaa unalia. Mimi niko huko. Niko huko nasikia yani kelele, mtu analia, utafikiri mbwa kwako kuna fupa fulani limemshinda kwa ulo wake, kalipeleka kwenye nani injection pub ya Kolomelo hapa, limemkaa sasa, analalamika jinsi ya kulitoa. Na kusikia sasa, ndugu yangu unatoa sauti kwa vitu vidogo, kamati na tume. Ha? Hizi dawa hizi zinazokufundisha za nini? Si ndio kama vitu hivyo wakuvifanya katika tume kama hivyo. Sina mimi gorofa la kukuachia, sina ulisi mwingine. Vitu vyangu vya kukuachia ndio hivi. Ujilinde. Sasa wewe Nyangema wako kushtua hivyo. Na nisikie. Asubuhi nilivyotoka hapa, mimi nilikwenda kwa Nyangema. Mtoto mdogo yule. Nilikwenda kwake kutaka kujua katika hichi kinachoendelea. Yeye naye ni namba moja. Ni namba moja katika hii tume, katika hii ligi, hii game tunaocheza naye pia yumo namba moja. Sasa nimekuja kushtuka naye kumbe ni namba moja anahusika katika hii mechi. Umenisikia? Sasa nataka nijue alikwambia nini alivyokuja hapa?
Yaani unataka nirudie?
Sasa kumbe hapa aliongea na nani? Aliongea na nguzo wewe? Wewe vipi?
Nyangemba amesema anataka nafsi ya dada yetu. Kama sivyo hivyo, basi atachukua nafsi zetu sisi. Ataanza na wewe, atafata na dada, alafu atafata na mie. Mwisho dakika za jioni.
Kwambia uchawi upo, anakuongopea. Mlingoti wa chuma, bendera inapepea. Watu hawana huruma, usione wanakuchekea, ila Mungu si Asumani anakuona. Matukio ya kutisha kuisha bari yetu.
Mama Chonde, mdogo wako alinielekeza kama una matatizo. Sasa nakukuta hapa.
Ni kweli nilikuwa naumwa, wala hakukuongopea.
Ha? Kwa hiyo unaongea?
Ndio naongea kama unavyoniona, nimepona.
Mimi taarifa nilizipata kuhusiana na hilo swala. Kwa hiyo unatokea wapi huko na unaelekea wapi?
Huku nimetoka kwa mtu ambaye amenisaidia mpaka sasa hivi unaona naongea tena. Na hapa naelekea nyumbani.
Basi sawa.
Hapati nafsi yoyote.
Ha?
Eh.
Yaani apati nafsi ya mtu yeyote. Labda achukue ushuzi wake. Ushuzi wake ataupata, sio nafsi ya mtu. Nisikie vizuri. Serengo, I'm talking. Mimi ndo mlinzi hapa. Na hichi ninachokwambia sasa. Sasa hivi. Nasikia? Ninachotaka kufanya hapa mtaani, hapa mtaani itakuwa history. Itakuwa history nitachokwenda kufanya. Mtapanga matuta hapa. Ni vilio vya misiba tu. Yani nitatia msiba wa mjamzito, tia msiba wa mlemavu, sichagui, sibagui, atakayenizika simjui. Nitatia msiba wa bibi vizee, hadi wajane na hata vindagate. Pankoro Madonna. Yaani hilo nitakalopiga hilo skadi, hilo linaitwa sambaratisha. Sambaratisha moyo wangu, kila kitu my baby, si unajua moyo wangu kufa kupanda watu wengi ukiwa na mimi. Sambaratisha.
Kwambia uchawi upo, anakuongopea. Mlingoti wa chuma, bendera inapepea. Watu hawana huruma, usione wanakuchekea.
Ondoa shaka kipenzi changu, jiamini, mie nimerudi, nitahakikisha na kulinda hatua mpaka hatua. Yaani hakuna atakaye kuchezea. Hata kama kuna mpuuzi amekwambia eti wewe sijui atakuua, sijui kifo, sijui kitu gani, hakuna kitakachotokea kwa sababu mimi nipo. Mie mjukuu wa Nyakironga. Nyakironga mwenyewe ndumba alikuwa anazijua. Kama leta wao mambo ya kichawi chawi, wao wanayajua haya, mimi najua haya. Naweza nikaenda Rufiji mimi kwa Nyakironga nikamwambia nige mpogopogo, akatwanga na kila kitu kikawa kimefanyaje? Kikawa kimekwisha. Alafu lingine ufahamu, ukiwa na ujauzito matatizo kama haya yanajitokezaga sana. Mama mwenye ujauzito muda mwingine ndio maana mnaambiwa msitembee peku, msitembee katikati, ukiona huku mtu kakaa huku kakaa mtu usipite katikati. Vitu kama hivyo tunaelekezwa sana sisi wenye ujauzito. Eti sisi nyinyi wenye ujauzito, nimeeleweka eh?
Sawa mume wangu, nimekuelewa.
Wewe nenda sokoni kanunue zagazaga, niko nyumbani hapa na kusubiri uje upike makalangizo ya kitanga. Chu chu chu.
Sawa mume wangu.
Haya. Kuna kazi ya ziada natakiwa niifanye. Bila ya hivyo naweza nikamkosa mke wangu. Yaani huyo mdada mwingine, sijui mdada mweupe mweupe mwembamba, sijui mdada yupi aliyetoa taarifa ya kwamba anaweza akamuua. Natakiwa nikakione kikosi. Natakiwa nikakione kikosi ili nijue kwamba kikosi kizima amenuia kumuua mke wangu au mwenyewe nampenda, anapua kama mshumaa mke wangu aka. Kidomo chake kama lamba ukwaju. Hivyo hivyo nimetokea kumpenda. Nataka nizae naye.
Kiwili hili siwezi kulinyamazia kimya. Mumenikosea tena sana, wewe na wenzio wote mlioshiriki kulifanya hili. Leo kwenda kumtoa Chameme kikoa. Alafu mimi bila kujua. Kiwili mumenikosea. Tena nimechukia sana.
Ni kweli mkuu, kijakazi wetu ameomba tumsaidie kwa sababu yeye anatutumikia vizuri sana, tena kwa uweredi mkubwa mno. Sasa na yeye ana shida yake, akaniomba nimsaidie, japokuwa ni mtoto wa kaka yako, lakini tayari ameshampenda.
Nani huyo?
Ni Machete mkuu wangu.
Alishindwa nini kunifuata mimi mpaka azunguke kokote? Alishindwa nini kunifuata mimi? Sasa nimechukia sana na ninamhitaji haraka hapa.
Sawa mkuu, naenda kumleta.
Misotoze.
Duli
Alokuambia uchawi upo anakuongopea, mlingoti wa chuma bendera inapepea. Watu hawana huruma, usione wanakuchekea, ila Mungu si Asumani anakuona. Matukio ya kutisha kuisha bari yetu inasikitisha kila siku kwetu, watu wanatuferisha maisha ndugu zetu, usiku kifika Bwana Bwana we. Ushawahi kuona sanda nyeusi wala imbona isanda?
Mama Chonde Shunda,
Bila shaka wewe ni Jagali Jagali.
Mimi ndiyo ni Jagali Jagali. Shunda, kwanza nikupe pole ndugu yangu. Mazingira uliokuwa naye ya upofu, sio mimi peke yangu ambaye naumia. Mtaa mzima wote huu kila mtu anaumia kutokana na Shunda. Wewe umezaliwa wakati tunakuona mazingira yako, hukuzaliwa na upofu. Mimi ni kuombe kitu kimoja, inabidi uwe na moyo wa subra, usiwe na kipapayungu. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu anampa mtu mitihani na anampa baadaye funguo ya kufungulia mitihani ile. Tatizo nini mpaka imefikia hivi Shunda?
Dunia ni mambo tu ya dunia. Lakini ni vyema pia nimeweza kukutana na wewe. Waswahili wanasema mtu mzima dawa. Wewe ni mkubwa, umetangulia kuliona jua kuliko mimi. Kwa hiyo kama utakuwa na dawa yoyote ile, majani yoyote unajua naweza nikapaka, nikawa na nuru kama zamani nilivyokuwa naona. Una uwezo wa kunisaidia?
Mdogo wangu, nia kukusaidia naye, lakini nashindwa kutokana na mimi nazeekea hapa mjini, maskini ya Mungu. Mambo ya madawa na mimi wapi na wapi siyajui. Laiti ningekuwa nayajua mara moja tu kabla ya wewe kuniomba mimi ningelifanya. Lakini nikuombe kitu kimoja, tulia, usiwe na kipapayungu.
Sawa sawa, ila hii hali itapita tu, na imani nitaona kama zamani nilivyokuwa naona. Ya dunia tu haya. Sawa. Ulikuwa unaelekea wapi bwana?
Mimi naelekea kwa Libwege. Nimesikia amefika ndo naenda kumuona.
Libwege? Ina maana Libwege amerudi?
Ndio.
Itakuwa ni vizuri sana. Libwege ana uwezo wa kunisaidia mimi. Hawezi kuniacha tu niwe hivi. Libwege ni rafiki yangu wa muda mrefu sana. Hawezi kuniacha niwe katika hali hii. Hajanizoea hivi, amenizoea naona. Atanisaidia.
Sasa Shunda, Libwege na mambo ya dawa wapi na wapi? Yule hana taaluma yoyote ya dawa. Ila sasa kwa sababu salamu sio mzigo, mimi nitaenda kumwambia.
Sawa, fanya hivyo. Fanya ima Mwelekeze. Aya, kwaheri.
Haya, asante.
Aya, sawa.
Misotoze. Alokuambia uchawi upo anakuongopea, mlingoti wa chuma bendera inapepea. Watu hawana huruma, usione wanakuchekea, ila Mungu si Asumani anakuona. Matukio ya kutisha kuisha bari yetu inasikitisha kila siku kwetu, watu wanatuferisha.
Huyu anafanya nini njiani? Huyu atakuwa sio mtu mzuri huyu. Ngoja nione.
Kwanza afadhali umekuja mwanangu. Mbona nakusubiria sana? Sasa mwanangu hiki ndo nini sasa mwanangu? Yaani wewe mgeto mwanangu una kazi ya kuvaa miguu tu mwanangu unaitupia humo ndani mishuka kibao imejazana haijafuliwa mwanangu. Ndo nini sasa hiki?
Kigoti, hebu acha lawama basi. Mtu kafika tu muulizi katoka wapi, kapatwa na nini? We kazi ya lawama tu. Kufua si kitu cha kawaida, mimi si nitafua tu rafiki yangu.
Sikia mwanangu di, afu wewe mwanangu wewe nakujua. Kwani una nini hapa cha kujitetea? Mimi najua kwa sababu ile ambayo nimeliongea pale nimeshakuuma na hapa unatafuta sehemu ya kujitetea. Una nini ambacho kimekukuta wewe?
Hicho ndio kuniuliza mimi bwana, umepatwa na nini? Yaani huwezi amini, kona mbili tatu tu nakutana na mzee ambaye tumeshamzika siku nyingi. Sasa kinachoniumiza mimi zaidi kwamba mzee nimehusika katika mazishi yake, nimeenda kuchukua jeneza mimi. Yaani mambo yote ya mazishi mimi nimehusika. Leo namuona macho kwa macho rafiki yangu. Nimekutana na mzee Tambitambi.
Sasa nini ambacho kimeendelea baada ya kumuona wewe?
Imenibidi nikimbie. Baada ya kuona naye mimi nikakimbia. Huyo mzee yenyewe sasa ile siku ambayo unakuja huko kutoka mkoani, nilipokuwa naongea naye kwenye simu, nikakwambia bwana kuna mzee amefariki naenda msibani, ndio huyo mzee ambaye nilomuona leo.
Misotozi.
Duli kibodi, kibodi.
Alokuambia uchawi upo anakuongopea, mlingoti wa chuma bendera inapepea.
Wewe ulienda wapi sister? Unajua mimi nimekuacha, nimekwambia usitoke, nimemleta mzee wa watu hapa, nimemchomesha mahindi, mwisho wa siku analalamika na niletea ngonjera kwa sababu yako wewe. Mimi nilikwambia usitoke, sasa nakuaje unatoka sisteri? Afu hujui kama unanivuruga mimi mdogo wako.
Unajua mimi nimekaa hapa nikafikiria kwamba wewe kila nikikueleza ulikuwa haunielewi. Kila nikijitahidi kukueleza mimi nimepatwa na nini ukawa haunielewi. Zaidi zaidi ukaniambia tu nikae hapa. Sasa wakati nimekaa hapa peke yangu nikafikiria nikakumbuka kwamba kuna kitu nilifanya ndio kimesababisha mimi sauti imekata. Nikatoka nikamfuata mlengo alinisababisha ile tatizo. Ndio maana mpaka unaona muda huu nimekuwa sawa baada ya kwenda kwake na kumuelezea na ameweza kunisamehe na kunirudisha katika hali yangu ya kawaida.
Unajua nini sisteri? Yaani hapa nimeganda, halafu mkaganduka. Kwanza nashangaa kukuona unaongea. Yaani nani kakufanyia hivyo kwanza?
Yaani hata huwezi kuamini. Kuna msichana lakini ana jina la kiutu uzima, anaitwa sijui ni Nyampili, sijui Nyampili, ndo alinifanyia hiki kitendo. Amekuja pale gengeni, akataka huduma. Nikampa mahitaji kutokana na pesa yake aliyonipa. Baada ya hapo si akataka kunikopa, nikamwambia mimi hapa sikopeshi. He, yakawa makubwa. Akafanya alichokifanya pale, mara nikashangaa tu ghafla, he, vitu gani vimenipata? Mara sauti imegoma kutoka. Ndio nimekuja hapa na kuelezea ukawa hunielewi.
Baridi, sema unajua nini sisteri? Shida yako weka mdomo. Punguza nini? Punguza peleche peleche dada yangu, si unajua? Sio kila mtu anayekuja pale gengeni anazumuni nzuri na wewe, si unajua zile sister yangu.
Sawa, nimekuelewa na nimejifunza.
We vipi? Mbona unakimbia kimbia? Kuna usalama kweli huko ulipotoka?
Yaani huwezi amini. Wakati natoka gengeni napita hii njia, kuna mkaka nimekutana naye alikuwa anamwaga dawa njiani. Sasa nikajificha ili mradi niweze kuona anachokifanya pale. Sio kuna mtu akapita. Yule mtu alipopita huwezi amini amekufa pale pale.
Amekufa? Na huyo mtu ni nani aliyomwaga dawa?
Yaani kinachonishangaza, huyo mtu namfahamu kabisa, ni wa mtaani kwetu kabisa.
Ni nani?
Ni Machete. Ila la kuomba ndugu yangu, chonde chonde usinitaje. Yaani nakuomba kabisa usinitaje ndugu yangu.
Usitake kuniambia hujampata.
Ndiyo mkuu, sijafanikiwa kumpata.
Usiku kikao.
Sawa mkuu.
Misotozi.
Duli kibodi, kibodi.
Alokuambia uchawi upo anakuongopea, mlingoti wa chuma bendera inapepea. Watu hawana huruma, usione wanakuchekea, ila Mungu si Asumani anakuona.
Matukio ya kutisha kuisha bari yetu inasikitisha kila siku kwetu, watu wanatufarisha maisha ndugu.